Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu. Leo tuko darasa namba ya 9. Kwanza nataka kusema asanteni sana, asanteni sana kwa masuala ninayopata. Masuala wiki hii mengi yalikuwa kuniuliza, Bi Asha, lini utaanza kutuonesha vipimo vya vyakula, mapishi ya vyakula, vipi tunafanya, nini tule, nini tusile. Ndugu zangu, patience, ngojeeni kwanza. Nafananisha kama mti. Ukiotesha mti, unataka kutizama zile mizizi kwanza. Utizame mizizi kwa uzuri, au sio? Ili ule mti wako upate kuwa mzuri na maua na matunda na kila kitu. Kwa hivyo, maradhi ya sukari ni maradhi magumu sana. Huwezi kusema mimi nitakula nishapona. No. Lazima ujue kitu gani kinaweza kukuathiri, kitu gani kinaweza kuharibika. Kwa hivyo kwanza tutaanza mambo taratibu, msifanye haraka ndugu zangu, msifanye haraka. Mwenyezi Mungu atatujalia insha Allah tutafika. Leo darasa la 9, mimi mwenyewe nilikuwa nangojea mpaka darasa la 10, halafu nitaanza kuintroduce chakula kidogo kidogo. Sasa hivi leo tunazungumza mambo ya macho, kuna bado miguu. Ushaona yote hiyo ni kitu muhimu, macho, miguu, wavutaji sigara, yote zile ni mambo unapata athiri kubwa na ukiwa na ugonjwa wa sukari. Leo kwa hivyo kama nilivyosema darasa la 9, na leo tunazungumza kuhusu macho. Ukiwa na ugonjwa wa sukari, muhimu sana, muhimu sana, japo mwaka mara moja kama huna tabu ya macho, uende ukaonane na daktari wa macho. Kwenda kucheki tu, akucheki tu yale macho yako, aone vipi macho yako yanafanya kazi, unaona, huoni, unaona kwa kiza, unaona uzuri wakati gani. Mwaka mara moja tu. Wakati ule, wakati mwingine alhamdulillah, pengine huna chochote, au wakati mwingine time ile ndo anaweza kuona kitu ambacho akakunusurisha usije ukapata maradhi makubwa zaidi kuhusu macho yako. Kuna kitu kinaitwa retinopathy ambayo nimejaribu sana kutafuta kwa Kiswahili. Kwa hivyo kwa hisani zake ndugu zangu, kama mnajua translation ya retinopathy, nitumieni nami nipate kujua. Hii ni ugonjwa wa kawaida wa kisukari. Ukiwa na sukari, ni ugonjwa wenye ile retina inayosababishwa na uharibifu wa mishipa ya damu, kama inakuwa sukari nyingi, ambayo husambaza damu kwenye hiyo retina. Halafu retina hasa ni nava. Nava ni kama kizungu nadhani tunasema nerves. Okay? Nyuma ya jicho. Retina iko katika nyuma ya jicho hiyo. Hasa hiyo ndo inaruhusu kuona, wewe ndo unaona. Hasa ile ikijaa sukari, ikijaa damu, watu wengine wanasema maskini kaa kipofu kwa sababu ya sukari. Ndio maana yake muhimu uende kucheki macho yako kila unapoweza. Ukiamka usubuhi, wakati mwingine unaweza kuamka usubuhi umelala, umevaa miwani yako, halafu unaona mbona vup sioni. Halafu baada ya dakika 5 unaona tena. Unapokwenda kwa daktari wako, mwambie mambo yale. Ripoti kila kitu unachohisi katika macho yako. Kama huoni uzuri, unaweza kwenda mara ukaona kama kizunguzungu, halafu macho yako hujaona uzuri. Halafu baada ya dakika 5 uko okay, wewe unapuuza, unasema imenitokea tu ghafla, labda kwa sababu ya jua. Madhali una sukari, andika tarehe fulani nimehisi hivi, nimetokea hivi, ili nini? Wewe una appointment yako labda baada ya mwezi, utasahau, binadamu unasahau. Utamwambia daktari wako imenitokezea kitu hicho. Ushanifahamu? Kwa hivyo ni kitu muhimu sana. Pia yule daktari anaweza kukupa exercise. Anaweza kukuambia pengine ile miwani yako unovaa unataka utafute ile miwani ambayo inafanyika kiza ukitoka katika jua na kigae kinaonyesha hivi, kuonesha ukiwa mbele ya watu, mbele ya chumba, something like that. Au unaweza kuwa miwani yako iwe ya kiza kila wakati, nategemea macho yako. Au wakati mwingine macho yako yanakuwa yanatoka machozi tu ukitoka nje kwa sababu ya jua.
Inaweza kuwa hata sio kwa sababu ya sukari, inaweza kuwa kitu kingine, lakini usipuuze, usipuuze. Macho ni kitu muhimu. Sema na daktari wako, anaweza kukufanyishia exercise kama tulivyozungumza mwanzo katika tepu fulani, tulizungumza kuhusu mazoezi, nikasema kama kuna mazoezi ya mwili, kuna mazoezi ya macho hivyo hivyo. Daktari wako anaweza kuambia peleka macho hivi na hivi, rudisha juu chini hivi, kila pahala. Ile peke yake ni exercise. Kwa hivyo lengo la leo, ndugu zangu, unapokwenda kwa daktari wako mwambie kuhusu macho yako, au kama kuna daktari wa macho nenda kaonane naye japo mwaka mara moja. Asanteni, tutaendelea tena insha Allah.